We are hanging out with the Reggae Boys in the building. It's all about IrieVybz to the world.
Yeah man, yeah man.
I don't know how you're feeling the vibe, man.
Bra, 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 bra.
I don't know how you're feeling the vibe in here, but trust me, IrieVybz every Friday, 10 p.m.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
hadi 1 a.m. Full stop.
Amekwambia be careful, karada. Brother, ni kunoma.
Na hiyo jeshi.
Nikungori, nikundiala.
Ni kungori. Unadungwa nini, unaamka uko hivi brother. Kidogo uliamka na macho moja ni mchinku, si usare.
Aioni.
Kidogo tindi iliongezeka mtumbuya.
Kidogo tuliambiwa tuvae mask, hatujazoea. Be careful, be careful.
Smash.
Jamaa. Tell me, tell me.
We Smash, wewe umetokelezea wapi?
Mimi sasa mjeshi, yani shughuli yangu nimekuwa from academics.
Yes.
Nimekuwa bado nikikuwa msanii ever since, hata nikiwa bado mnaju, nilikuwa tu bado ni msanii. Wanashikana go na entertain wasee na dance. Nilikuwa na do vitu mob yani. Nilikuwa pia kwa ma kids, ma skits nilikuwa nazidu. So from there nilikuwa na love music. Music ilikuwa ndo drive, ilikuwa ndo the major thing nilikuwa na aim for.
Yes.
Kwanza unajua hiyo ndo music ndo mission.
True.
Hiyo music ndo mission. Hiyo ndo tunataka kupass forward. Because unajua hii game ni beyond hapa hivi. Ika kuna sawa naona. Hii game ina go far mzee. Na music ndo tutakam, hii music ndo tutatumia ka vessel. Hii ndo tuta preach nayo kwa ama youth. Hii ndo tuna uplift mjeshi, tume uplift maraia na hii music, unaona. So hiyo music imekuwa ikini drive ever since. Nimekam, nimejoin sound, kwanza sound system ilikuwa inasema that those days ilikuwa ni Supremacy Sounds.
Yes, man.
So nilikuwa actually nikigo hapo mimi sikuwa nimego kwa DJ, nilikuwa nimego studio, nataka mzee ndio kurecord na majamani aje.
Up.
Majamaa mnatoa mavitu huku na sisikii na mna sound am ni mnataka kurecord na nyinyi majamaa. So nilikuwa mimi nikam ni record. Kidogo kidogo nikakam nikaona okay, unaweza do recording, unaweza do music, unaweza venture na hii music. But kuna hii game iko hapa.
True.
Na hii game iko hapa ya kucheza kujuggle music ni a bit interesting. Na hii music, unajua music kwanza ni game moja tight watu hawajaijua.
True.
Ku make it inakuanga ni a bit, lazima ujipush, lazima uput a lot kwa music ndo u go through. But hii DJ, as long as una ile love and unasikiza music, una do your research and all that, ina get into your hands, unaanza kuijuggle. Mimi nikakam nika fall in love na hii as an instrument.
True.
Una get love yake sasa ikachange, ikakuwa sasa si kujuggle ati na juggle, ikakuwa hadi ni instrument.
Hapana.
So hadi nataka nifadhe nikuwe ni naweza ambia jamaa pale nichapa beats nini nini, ni link kwa hiyo beat tuunde ngoma mzee, mimi niko hapo bado yani tukigo place mimi nachukua instrument zangu mzee na go nazo na natandaza pale majamaa. Unajua hiyo ndio kitu na aim for. Unajua tutoka mkudu, tutoka kuivisha, cause hatujui what holds in the future guys.
True, true. True, true. So imekuwa miaka ngapi kwenye game?
It's a decade. It's a decade, man. It's a decade.
Eh?
One, 10 years.
10 years.
10 years kwa struggle. Yani 10 years ndo watu wamekuwa wakinijua. Kwa struggle huko chini chini majamaa, unajua kwanza kwa hii game lazima ustruggle mzee, unaenda kwanza unalipwa jilma.
Yes, man.
Area nyingine unaenda pale mzee unaambia wewe mjangu we, leo itabidi tu udimbue pale kwa kitchen udimbue, alafu Ferrari kwa Ferrari pale na gushogi ukienda mtaani.
Manager alihepa.
Mzee mani kai. Buda. We, mimi nakwambia kwa hii game mzee, hii game. Fire. Fire. Bwana.
Umetoka hapa umeambia jamaa stick maposta Kakamega na cup.
Mzee. Buda, alafu napata mchango ni moja kwa event. Boom. Unauliza ni nini rasta? Buda, na poster ziko wapi?
Sasa kuna majamaa wengi wanakuonaga kwa TV, wanakusikia kwa tenje, wanafikiriaga inakuwa rahisi.
Yeah.
Huyu jamaa anataka kufikiria naweza kuwa Smash leo na nunue ndae leo.
Mzee nakwambia.
Unamwambiaje?
First of all, kwanza lazima sacrifice sleep, lazima usidoze. Kuna nataka kwa kama mimi mjeshi usidoze. Unajua usilale, cause mimi silalangi mjeshi. Si uja mi ukaga hivi nikitafuta what's new, what's happening. Watu wanadu nini? Nini na pop, nini nasema?
True.
Unajua cause lazima uthink as an entertainer. Hiyo ndo shughuli naweza ambia wase. Lazima uthink as an entertainer.
Sasa wewe ni Smash.
Yeah.
Kuna jamaa alikuwa anafanyaga kazi na Full Stop before wewe, majamaa actually.
Yeah. Yeah, that's true.
So sasa ina feeling yaje kupiga shughuli na wewe mjeshi?
First of all, kwanza nikianzaga mjeshi, nikianza kupiga nilikuwa namuonanga hata nikiwaga mpikni. Nilikuwa bado na mnagu, nilikuwa Na mjeshi anapiga. Alafu unajua ni gender pia na relate nayo na ni bamba mzee. Unajua ni madoba dob dancehall reggae ilikuwa ina get into. So una feel like vibes zina blend. Yaani una feel I want to do there, I want to be there. And then una kama una work na msee.
Eh?
Yaani
Eh?
big big big.
Ni kubwa.
Hata wezi words hazina words.
Haziwezi tosha.
Unajua cause amekuwa ni mentor, amenishow, amenikuwa anani coach.
True, true. True.
Yani ni vitu mob. Hatuwezi express, hatuwezi express.
Full stop.
Hatuwezi express.
Yeah, man.
Ndio ufanye kazi la DJ.
Yeah.
Unaangalia Galili so.
Mimi sasa nakuaga naambia wasee hivi
Ehe. Ehe.
Kitu ya first about DJing. DJing ni skill. Kila mtu anaweza learn.
True.
Hata madhako anaweza learn, ni skill, yes.
Ku DJ, yeah, true. Ehe.
But si kila mtu ambaye ako na talent ya kuwa DJ. So mwaga na iset na example ya nini? Ya driver. Kila mtu anaweza drive, ni skill. But good drivers wanakaa kwa barabara, bad drivers die.
They die, true.
Umeelewa?
Yeah, true.
Yes, so good DJs wanabaki, bad DJs wanaisha.
Wanaishia.
Yes. So mimi nakuaga DJ akicheza wana feel kama niko kwa gari. Ukiwa kwa gari, bad driver akiendesha gari uta notice.
True, na uko na wasiwasi tu.
Utakuwa na wasiwasi kwa sababu umenotice huyu jamaa hayuko stable.
True.
A good driver akikubeba utalala juu na confidence.
True. Uko na confidence.
Umeelewa?
Yes, man.
Sasa hivyo ndo mu feel DJ, sisikiangi z na feel.
Hapana.
Alafu sana sana DJ akicheza mwaga naangalia mkono yake vile anawak kwa hiyo shughuli naweza tell direct huyo ni DJ ama si DJ. Kwa sababu ya nini? Ukiwa DJ kitu ya first unafaa kuwa able kutumia mkono ya left na mkono ya right. Kama huwezi tumia mkono ya left na right same, hapo kidogo utakuwa na challenge.
Kuna challenge.
Yes, kwa sababu ya nini? Hawezi kuwa footballer alafu unacheza na mguu ya right.
Unacheza kila mguu mmoja tu.
Umeshikanisha?
Get.
Hawezi kuwa unacheza gitaa na unaweza cheza na mkono mmoja.
Ehe. Saa zingine unaweza choka.
Hata iwezi kwa sababu hii mkono huwa inafanya kitu ingine na inafanya kitu ingine.
Haiwezi. True, true, na get.
Umeelewa? So hapo hivyo kidogo utakuwa umejitesa, alafu utakuja ulie DJ request your time, uko kwa wrong place man.
Sasa
Tuna need madaktari pia huko nje.
umefanya ma DJ wengi wakakuwa mastar. With due respect.
Hapana, sio mimi. Sio mimi nimefanya kuwa na mastar.
Ah, unasemaje? Unasemaje sio wewe?
Ni hard work.
Mbona unasema hivyo? Ehe.
Mimi, by the way, let me tell you something.
Ehe. Yes.
I'm a very good coach. Coach inamaanisha hivi. Sa ile Jose Mourinho ana train Messi. Jose Mourinho si mnoma ball kama Messi, lakini anaweza mtrain akuwe a good striker.
Hapana. Z. So wewe ni mwalimu?
Sasa mimi ni mwalimu, naweza kufundisha ukuwe good DJ hata kama siwezi cheza kaa wewe. Na ndio maana nakwambia nini, nikishaona DJ hivi, najua skill yake iko ama iko, na najua ni wapi nitakuwa namrekebisha. So I'm a very good coach. Sijafanya ma DJ wako mastar, nimewafanya ma DJ wako wanoma, wakuwe na wajue play music.
Hapana.
Watu wengi wajue play music. They just play music.
Sasa wewe ndio kwanza nikiangalia umetoka Rhythm Vibes, umeintroduce first dancehall hapa Kenya.
Yeah.
Sasa tulikuwa wase wa kuchezanga Bunny Wailer, Mabob. Huyu jamaa amekuja na Macranium, amekuja na ma Vybz Kartel.
Yeah.
Hiyo wase walireceive hiyo dancehall vibe?
Na negativity mob sana cause those days konafanyia Supremacy Sounds.
Ehe.
Sino tulikuwa first sound system ya reggae kucheza hip hop kwa club. So kidogo mpaka watu wakadai kuwa hii ni sound ya mababi, hii si sound ya reggae. Sino tu watu wa first kuintroduce dancehall session refu zaidi kwenye reggae. So watu wakaanza kucriticize, but eventually wakakuja kujua ile kitu ama jamaa wanafanya ndio kusema.
Ulikubali.
Unaona?
So ulikuwa na dream gani haswa?
Sikuwa na dream, nilikuwa nafanya job yangu kwa sababu nilinotice hivi.
Ehe. Ehe.
Kenyans wanafikiriaga Jamaicans ni warasta.
Tufunze.
Kenyans haufikiria Jamaicans ni warasta. Jamaicans si warasta. Jamaicans ni kaa sisi. Why?
Ukiuliza Mkenya, mtu yote anasema wagwan, huyo ni mrasta.
True.
Z buda, mpaka Pastor Jamaica anasema wagwan, mpaka president.
Anasema wagwan li language.
Hiyo ni language yao. Umeshikanisha? Hiyo ni language yao. Yeah. So unapata warasta huko hivyo mazeni kama kuongea msee wa Githomo. Umeona? Wagithomo mazee wao wanakuwaga ni community yao, wanaishi huko kwa ushago, utawapata mzee, ushaona Wagithomo donda.
Unaambia Z.
Ushaona Wagithomo ati sijui ni chokosh. Z. Sasa warasta Jamaica wako hivyo eh. Alafu sasa ile kitu ambao walifanya kuwe na respect eh, walikuja sasa na talent na hiyo culture yao eh, ikaenda international. So ikabidi watu wa respect.
Ah.
Umeelewa? So in Jamaica hawachezagi reggae kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanachezaga dancehall music.
Z.
Sunday ndio ile siku tunafikiri mazee leo ni siku ya God mazee, cha tuende soft eh. Sasa tureggae hapo home. Unajua?
Tubadube. Tubadube.
Smash man.
Yeah.
Wewe nimekuja reggae yako ukiwa Kareme. Ulikuwa unachezanga after Juan. Ulikuwa una curtain raise after Juan.
Sikiza bado.
Ama unaanza anza after Juan, alafu umjeshi anaingia na hizo makerea zake na Juan wala smash. Sasa hiyo ulikuwa una feeling aje?
Hiyo sasa kwanza ilikuwa ni na feel ni ilikuwa kwanza ni na expose na nilikuwa na expose kwa raia. Waniget nilikuwa sana ndo na try ku study. Okay. So hizi vitu ndo mnadai au hizi vitu unacheki, unajua kitu watu waelewangi na hii reggae ni inakuwa ni kaa game.
Wanatakagaje?
Lazima uingie ustadi uone okay, leo nachezea hii raia au hawa watu leo watu ni machua, wacha nikaanze hivi. Unajua lazima ustadi game. Usikuwa saa yote tu umejichora ati buda tunaingianga hivi tunafanyanga hivi hivi hivi, buda washa kusoma. Lazima ukuwe na strategy. Lazima ukamigina una come club ngware, unacheki kwanza raia ikikam mse wa kwanza, unajua ule aliingia pale mabobs na mbaba mbaya.
Sasa wakati unasema wakati
So hiyo time nikianza, hiyo time sasa nikianzaga ilikuwa nikaa ni daru, ilikuwa bado nikaa ni daru. Mimi nilikuwa sasa kwa mind yangu ilikuwa mimi na learn ama audience.
coaching mbaya.
Juu kwanza ngori yangu unajua nilikuwa ni sana ndio nimetoka academy. So wewe umetoka pale kwa wewe na wewe peke yako ndio ulikuwa unapiga medi na mziki. Ulikuwa unapiga medi na mziki. So sasa ni upige medi wewe na mziki na raia. Unaniget? Sasa ilikuwa sana ni time yangu mimi nikam kujua hii raia. Ili help a lot cause aliawa ndio hiyo ndo structure ya music ya hare.
True.
So aliawa siwe ni show gani huyo ndo anakuanga ame structure game.
True.
Unaniget? Na huyo ndo mse muhimu.
Hey.
So ukimaster hiyo art mjeshi, definitely uko kwa mix fiti, uko kwa blend fiti.
Kuna majamaa watatu wawili hivi una mentor kuwa ma DJ kama Smash. Na mbona unarushaga mkono tu ukicheza unarusha mkono unarusha. Saa zingine mkono inaweza kufanya aje?
Cause mjeshi ni feeling. Wacha nikwambie.
Ring the bell.
Wacha nikwambie ni unasikia hiyo ni feeling, ni feeling.
Ring.
Usipopata hiyo feeling mjeshi, lazima ufeel hiyo bell. Hadi hiyo bell na feel.
Eh?
Yenyewe hiyo bell imekam. Nisipofeel hiyo bell hivyo mzee, sijaangusha place poa. Unajua pia hiyo bell mjeshi watu huipiga tu. Na wajua kuna design na lazima ianguke.
Anajua imepigwa. Saa zingine inapiga kwa hata 11:45 na ni lunch time.
Hiyo pigwa mjeshi, hiyo pigwa.
Inafaa kuwa lunch time alafu unaambia DJ wako ring the bell, anapiga 11:45.
Mzee.
Na inafaa kuwa 12:30 ama 1.
Unajua kuna pia kuna ka strategy.